Habari yako ndugu yangu?
Nzuri bwana, mzigo umeshafika hapa.
Pole, nilikuwa nimeingia kwa mkutano kidogo nikawacha simu kando.
Aha, basi mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Dada yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote.
Ameushusha?
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Asante, asante, asante. Tulisema ya kwamba mali ya wananchi wetu lazima irudi kwa wananchi wetu.
Sawa kabisa.
Halo?
Alo, endelea, wanakushangilia watu hapa, maneno mazuri uliyozungumza.
Oh, asante sana. Na sisi
Hebu mumshangilie tena Mheshimiwa Uhuru.
tumesema sisi ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba yale ambaye wananchi wametupatia imani yao kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha watu wetu kwa stima. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana namna hiyo. Kenya na Tanzania, vile tulisema, hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja na lazima tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane mpaka tumalize umaskini katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu akubariki ndugu yangu, abariki Watanzania wote. Tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu akusaidia wewe, mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale, kamwe hapatatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana. Fedha hizi tunazozikusanya na hii dhahabu, nilikuwa nawaambia Watanzania, tungekuwa sisi watu wabaya, hii dhahabu wewe ungeikata huko huko moja kwa moja,
Si ni hivyo?
na hizi noti wala zisingekuja hapa karibu milioni 500. Na ndio maana ninawaambia Rais Uhuru Kenyatta ana moyo wa kizalendo, anawapenda Wakenya, anawapenda Watanzania. Na mimi nikawa ninachomekea, nikawa nawaambia, na mimi ningekuwa mbaya tungezungumza kwa sirisiri, hizi hela wasingeziona Watanzania.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.